Bwana, mvua imenyesha kubwa.
Nenda kule boya.
Ilo. Ilo. Bwana.
Wataelewa tu, wataelewa.
Tano nyingi. Yaani sherehe yake ni Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa.
Wana sukuma mimi wanaona wamekudulia.
Nasherehekea tu wewe. Tano tunasherehekea tu. Tano nyingi. Wewe geuza chapati.
Hiyo ni mvua ama ni jasho?
Ah, hii mvua, unajua wao walisema kwamba wao na mvua ni kulwa na doto. Wao na mvua ni kulwa. Sasa Yanga tumekuja na miamvuli leo. Eh. Ah, walisema mvua na wao ni kulwa na doto. Tumekuja na mwamvuli wanaume leo. Sijui waongeze 2000 ziwe 7.
Ali na problem na leo.
Ile na pesa na timu hii kaka. Ile na pesa na Yanga.
Ali refa wenu yule.
Hawa Tanga walirukaruka. Sisi tulikuwa tunajua haya maradhi ya taifa tu. Wewe ngoja endelee kurukaruka.
Ali refa wenu yule.
Tunatazama Tanga vizuri. Tukasema hawa watajaa kwenye mfumo.
Ali refa wenu yule.
Sasa leo sisi tumekuja kwenye mechi hii.
Ali refa wenu mmemtuma.
Alafu tungefungwa na makolo. Tungewadhalilisha mno CAF.
Ali refa wenu Ali yule.
Yaani CAF waitambue Yanga kama timu 10 bora barani Afrika tumo.
Ali refa wenu.
Tuje tusumbuliwe na makolo. Sasa leo tumetuma ujumbe. Kapigwa tano huyu bado shosti yake Disemba 2. Huyu ana shosti yake walirukaruka hapa. Wakati tunacheza mdako hapa. Wakati tunacheza mdako hapa. Wanajijua na shosti yake wakati tunacheza mdako hapa. Sasa huyu kala tano bado shosti yake.
Shosti yake nani?
Abulele.
Nani huyo? Inaonekana kwamba inaonekana mtani
Anajijua shosti yake.
Mmebebwa na refa Ali.
umeangusha magoli na 2012 11 mlifungwa goli 5, ndio mwaka huu umekuja kupata sare.
Refa wenu yule Ali.
Kwa kweli ni faraja gani ambayo umeipata zaidi?
Mimi ndugu yangu, wallahi wa billahi, nilikuja hapa nilikuwa najua zitafika 10. Ila zitafika 10.
Refa kachukua
Nilikuwa najua hawa hawana timu. Na bahati mbaya kabisa yule kijana wa Morogoro amekimbia sindano leo. Amepigwa sindano kichwa mara tatu, kakimbia hospitali kaja kuchukua sindano akazanguo 5.
Ali refa wenu yule.
Kijana Morogoro amewambia wenzake
Kwa maana kutuambia kwamba Aishi Salum hujaelewa kabisa uwezo wake, ndio maana amefungwa tano.
eh?
Hujaelewa kabisa uwezo wa Aishi, ndio maana unasema kwamba amekimbia sindano.
Alikuwa na sindano kaandikiwa dozi Mloganzila. Amekimbia amekuja huku. Kakutana na mikuki huku mitano. Hoi vijana Morogoro. Alafu niwaambie ndugu zangu, kuna kijana wao mmoja alisema bana wewe kelele bana wewe. Kuna kijana wao mmoja alisema, oh, kocha wao anakuja kwenye mechi zetu kutuchunguza. Nikasema huyu Karagabao hajui kitu. Uwezo wake wa kuona mbali ni mdogo mno. Niwaambie siri leo, niwape siri. Kocha wetu Master Gamondi alikuwa anakuja kwenye zile mechi, kuna mchezaji wetu tunamfuatilia.
Kwamba mchezaji wenu wa Simba nani?
Kuna sijui kuna player wetu mmoja tunamfuatilia tuone ana fit kwenye mfumo wetu. Ndio maana kocha akawa anakuja. Sasa yule haelewi, anajua anafuatiliwa yeye, kumbe sisi tunamfuatilia mtu wetu.
Ndio mnadirisha dogo.
Si Januari hapo. Tunapata sasa kocha anatuambia kwenye mechi tatu na leo anaweza shughuli. Maana tano wamehusika wote hizi. Wamehusika wote tano hizi.
Ally Kamwe, unafikiri kwamba Young Africans wana haja ya